Moja ya moments ambayo inawezekana uko unaisubiri kwa hamu sana ni kumsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa katika hali ya ukali hivi. Pengine inawezekana umemzoea mama akiwa anaongea katika hali ya upole. Sasa leo imekuwa ni tofauti kidogo. So Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaapisha mabalozi wateule Ikulu Chamwino Dodoma leo Agosti 16, 2023, ambako moja ya mambo aliyoyasema kwenye hotuba ni kwamba kuna mabalozi ni kama vile hawajui wanachokifanya kwa kuwa wapo wapo tu na hawafanyi kazi kwa ufanisi. Katika nchi nyingi mabalozi wetu sijui niseme hawajui wanachokifanya, wapo tu. Nishakutana na rais mwenzangu ndani ya nchi za Afrika ndani ya SADC akaniambia nibadilishie balozi uliyeniletea hata kazini haendi, mikutano hashiriki, yupo yupo tu, hatuelewi. Tanzania hatujawazoea hivyo, sasa labda ubadilishe. Nikamwambia nimekusikia. Moja kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano hapo nimenukuu, lakini pia akaendelea kusema lakini mabalozi wengine unawaona pale ambapo ujumbe wa Tanzania umekwenda kwenye nchi hiyo au siku za kisherehe za kitaifa za nchi hiyo, anakwenda kuwakilisha nchi yake, lakini mengine hakuna, au labda Watanzania wafanye ukorofi wakamatwe huko, ndio utaona taarifa za balozi, lakini vingine huoni. Sasa inawezekana pia labda na aina mabalozi tunawapeleka, inawezekana. Karibuni hivi nilitengeneza kamati ipitie wizara hiyo ya mambo ya nje iniletee kasoro zilizopo. Nimepokea draft ya kwanza, nimewarudishia, wanaendelea kufanya kazi. Nadhani ripoti itakayokuja itasaidia kurekebisha wizara yetu. Hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu wakati akiwapisha mabalozi wateule huko Chamwino Dodoma leo Agosti 16, 2023, ambako amekuwa mkali kwelikweli kuhusiana na mabalozi ambao wako nchi huko tofauti tofauti wakiendelea kula bata pengine na kuenjoy vitu kama hivyo, kwa sababu kama ni kazi hawafanyi. Yani mpaka Rais wa Jamhuri Mama Samia kufikia hatua ya kusema kwamba kuna mabalozi ambao wapo wapo, manake ni kwamba hawa wamekuwa ni addicted, yani kama ni mtu ambaye amenogewa hivi, sijui unaelewa eh? Yes, so hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na mabalozi hao. So wewe kama Mtanzania, nini maoni yako kutokana na hiki ambacho rais ameweza kukizungumza huko Chamwino juu ya mabalozi hao ambao wanaendelea kula bata nchi za watu? Mimi ni Voice of Siraji, hii ni Mwendokasi TV. Kuwa hapa kwa update zaidi.